We cannot allow our country to fall under the hands of criminals and organized goons, breaking into police stations, stealing guns and ammunition, harassing our police officers and beating them up in the name of freedom of expression. We have to make a choice as a country between law and order by our security agencies, or if we don't do that, we risk goons, robbers and criminals taking over our country. I want to assure you, mimi nataka niwaambie wananchi kwa niaba ya rais, hata kama kura yetu itapungua kwa sababu ya kuhimiza usalama wa taifa, tuko tayari hiyo kura ipungue, lakini tulinde usalama wa taifa letu la Kenya. We cannot allow our country to fall under the hands of criminals and organized goons, breaking into police stations, stealing guns and ammunition, harassing our police officers and beating them up in the name of freedom of expression. We have to make a choice as a country between law and order by our security agencies, or if we don't do that, we risk goons, robbers and criminals taking over our country. Yangu kama naibu wa rais, wakati tunakuja katika vikao kama hivi, pia ni nafasi yangu kusikiza wananchi, ndio yale matatizo yanatatiza wananchi tuyatatue, ndio wananchi wawe na imani na serikali yao. Kwa hivyo hiyo maneno ambayo umesema ya KCB hapa Portland na KMC Njugwini, hiyo ni maneno inaathiri wananchi wa hapa, na serikali haiwezi kukubali wananchi waumie. Mimi naenda kunyorosha, trust you me, hata mkiniangalia hivi niko serious. Mimi naenda kumaliza maneno. Mimi siwezi kuja hapa nisikie kitu kama hiyo alafu niondoke bure. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wengine walikuwa viongozi lakini hawezi suluhisha kitu yoyote. Kazi yake ni kublame other people. So hiyo shida yenu ni shida yangu, ni shida ya rais, ni shida ya serikali, ni shida yetu sisi zote, na tuitamaliza. We also respect fundamental rights and freedoms which are protected in the law of our country. The freedom of assembly, the freedom of expression, the freedom of movement, all freedoms are respected, and this government will honor the constitution and the freedoms guaranteed on the people of Kenya. Lakini ile hatutakubali watu ambao wanajisingizia ya kwamba wanatafuta haki ama wanatoa maoni ama wanataka kuzama maandamano ya amani, alafu wanatumia jambo hilo kuharibu mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya. Iko maneno ya shamba ya Portland KCB. Ni kweli si kweli? Iko maneno hapo. Mimi nimeambiwa kuna wananchi wanaishi hapo, valuation ilikuja ikaweka bei ghali sana, wale wananchi wako hapo hawawezi wakamudu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ungetaka tunyoroshe hiyo maneno? Tunyoroshe hiyo maneno? Tukinyorosha mambo itakuwa sawa sawa. Wangapi wanasema tunyoroshe, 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 tunyoroshe? Basi sasa serikali imefika hapa leo. Si serikali imefika Mavoko. Ule aliko hapa ni mtu mmoja, rais, na yeye ameniamrisha mimi nitoe amri na nisuluhishe mambo yote ya serikali kwa niaba yake. So naenda kumwarifu ndio tusuluhishe hiyo kitu, ndio wakati anakuja hapa Mavoko akuje kila kitu ikiwa sawa sawa. Sina mtu ako na haki ya kujieleza, mtu ako na haki ya kutoa maoni, hata kama hiyo maoni inatofautiana na maoni ya serikali. Lakini ile hatuwezi kukubali.
Ni majambazi, wezi, wahuni, kuenda na kupora mali ya umma, kuumiza akina mama, kuumiza wanabiashara, kupora mali yao na hata kuvunjavunja vituo vya polisi na kuvunjavunja mahakama ambazo zimejengwa na kodi ya wananchi. Nimesikia kwamba iko shamba ingine ya KMC Njogwini, iko shamba kama hiyo KMC Njogwini, iko maneno hapo eh? Kuna wananchi pale walipewa ardhi na Kanjo, alafu imesemekana kuna maneno hapo ya KMC. Mungetaka tunyoroshe hiyo maneno? Tunyoroshe, tunyoroshe? Wangapi wanasema tunyoroshe Njogwini KMC? Basi sasa mimi nawasihi muishi kwa amani na mshikane na mpendane, jamii zote muwe na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Kazi yangu kama naibu wa rais, wakati tunakuja katika vikao kama hivi, pia ni nafasi yangu kusikiza wananchi, ndio yale matatizo yanatatiza wananchi tuyatatue, ndio wananchi wawe na imani na serikali yao. Serikali haina shida yoyote na wananchi ambao wanatoa maoni jinsi tunavyoweza boresha nchi yetu, na sisi vile vile tunaheshimu uhuru wa wananchi kujieleza na kutoa maoni, hata kama hayo maoni yako tofauti na maoni yetu wale tuko serikalini. We are ready to listen, to be advised and to receive input from the people of Kenya.
Mheshimiwa Kavyu. Lazima pia nimtaje Frida, ako wapi? Frida, asante sana. Na mbunge rafiki yangu sana, mbunge wa area hii, Mheshimiwa Makau, ambaye kwa hivyo I want to thank you Mavoko in a very very special way. Basi pia niseme wakati rais vile vile akafanya hivyo. Basi nyinyi ambao mna hapa kuharibu mkutano, it is very wrong. It is very wrong. Nyinyi watu wa Mavoko mtakubali mkutano yenu iharibiwe? Uliona vile walienda kufanya kule Matungulu. After tumeondoka ni sawa, wengine wanasema ho, mbona mnaleta pesa? Mbona mjaleta posho mill? Sijui mara mjaleta nini. Hiyo posho hapa na tumetoa pesa kadhaa, milioni kadhaa. Kwani haiwezi nunua hiyo posho mill? Kwani posho mill ni pesa ngapi? Basi na hata kumharibia jina. Tafadhalini, ni rais mgani ambaye alifanya mambo mingi sana ambayo wewe unaombea vijana ambao hukuwapatia wewe wakati ulikuwa deputy president? Umekuwa deputy president, hakuna chochote umetufanyia. Ulisema hata hatuna shares.
Ruto Kindiki,